Tusaidia. Kuna ule Mungu ambaye yuko mbinguni, kwa maana wewe unajiitanga mtu wa Mungu, lakini ujue Sauli wakati alikatana na mambo ya Mungu alimtema. Kwa hivyo angalia, Mungu asikuachilie. Vile makanisa inaenda ikikuachilia, ujue sauti ya Mungu inaongea ndani yao. Kwa hivyo ujiangalie na Mungu wetu atakuonekania.
Angalia hata gari yao ndio hii yenye tubomolea manyumba. Angalia ndio hiyo. Hii ndio inatangaza hapa.
Thiĩ na mbere.
Anze.
Mimi naitwa John Gitau Kimanji, ni mmoja muadhiriwa na mimi ni mmoja ile hasura wale Ruto alikuwa anatumia kufanya kampeni, na nilipigwa nikawa kiwete sababu yake. Tena baadaye akakuja akatubomolea ploti hapa. Kwanza mimi nimebomolewa ploti mbili na baba ya tatu. Sasa ile kitu ningeomba wewe rais, wakati tulikuwa tukuchagua, tulikuchagua mpaka na wabunge, ndio ukiingia bunge uwe na nguvu. Sasa umeenda kuleta watu wengine walikuwa wanaitwa broad base. Sasa na tulikataa na wale dynasties. Na sasa dynasties sasa tunarudisha. Sasa ile mimi ningekuomba Mr. Ruto, sasa ni ujue sasa hii mambo tunaendelea, mtu anagojekanga anapelekwa ng'ambo na anakufa, na hiyo pesa yote hakuna mtu utadai. Vile umetobomolea, kabla chochote kinaendelea, kwanza uturuhusu turudi ile pahali tulikuwa, hata kama tumeenda hasara. Asanteni sana.
Are you ready? Yes. Ningeanza kukuaddress wewe hasa.
Tunajiona kama mayatima, ambapo wengi tumefanywa wajane, wengine watoto wameachwa bila wazazi kwa ajili ya maisha ambayo tumeanza ambayo hatukuwa nayo. Ninapoangalia mtaa huu wetu, tulitoka ng'ambo ile ya jeshi tukaletwa ng'ambo hii, na tulipoletwa ng'ambo hii tumekuwa katika wakati wa Moi ndiye alituacha hapa, kukakuja Kibaki, kumekuja Uhuru, na sasa hii serikali ya tano ndio imekuja kutuadhiri, kwa maana hatuna mtetezi. Kama ni wabunge wetu, mbunge wetu ambaye ni Babu Owino, hata hakuna siku amekuja kukutana na wale watu ambao wanamchagua. Kama ni MCA wetu pia vile vile. Chifu wetu ndio huyo wa kwanza kutuchapa. Hakuna matetezi ambayo tunaweza peleka mahali pale, kwa maana katika mtaa huu wetu wa Soweto tumeishi kwa miaka mingi na hakuna serikali ambayo imekuja ikaona kuwa sisi tunakaa mahali hapa hapatakikani, na hakuna watu walienda na maji katika mtaa huu wetu wa Soweto, lakini tunaambiwa kuna jengo affordable houses. Sasa utabomoleaji watu nyumba zao, alafu wewe ukuje kujenga nyumba zingine juu. Sasa kama watu walikuwa wanalipa hata 2500, 1500, hizo za elfu na ilikuwa inawashinda kulipa, hizo za 3000 ndio wataweza kulipa? Angalia vile hata tumewekewa mawe kwa milango za watu wengine. Mawe zetu ndio zile ambazo zinafanya nini? Zinatapakaa huku mtaa huu wote, ati tunajengewa affordable houses. Hii ni hasara. Watu wengi wamekufa. Sasa tuko na matanga ya mama ambaye anaitwa Makungu ambaye alikufa wakati tena alikuja kubomolewa tena mara ya pili juu ya kustuka. Ameacha wajukuu, ameacha watoto wake ambao hawana kazi, hawana makao. Mtu kama huyo atasaidika aje? Bwana Ruto, wewe ni daktari, na kama wewe ni daktari unatutibu kwa njia gani? Ni kutuua ama ni kututibu? Tunakulilia. Hii ni Christmas, wengine wakisherekea, sisi tunalia. Sisi na watoto wetu tunakaa juu ya mawe. Ujue vile utatusaidia, na kama hautatusaidia, Kuna ule Mungu ambaye yuko mbinguni, kwa maana wewe unajiitanga mtu wa Mungu, lakini ujue Sauli wakati alikatana na mambo ya Mungu alimtema. Kwa hivyo angalia Mungu asikuachilie. Vile makanisa inaenda ikikuachilia, ujue sauti ya Mungu inaongea ndani yao. Kwa hivyo ujiangalie na Mungu wetu atakuonekania.
Angalia hata gari yao ndio hii yenye tubomolea manyumba. Angalia ndio hiyo. Hii ndio inatandaza hapa.
Thiĩ na mbere.
Anze.
Mimi naitwa John Gitau Kimanji, ni mmoja mwathiriwa na mimi ni mmoja ile hasura wale Ruto alikuwa anatumia kufanya kampeni, na nilipigwa nikawa kiwete sababu yake. Tena baadaye akakuja akatubomolea ploti hapa. Kwanza mimi nimebomolewa ploti mbili na baba ya tatu. Sasa ile kitu ningeomba wewe rais, wakati tulikuwa tukuchagua, tulikuchagua mpaka na wabunge, ndio ukiingia bunge uwe na nguvu. Sasa umeenda kuleta watu wengine walikuwa wanaitwa broad base. Sasa na tulikataa na wale dynasties. Na sasa dynasties sasa tunarudisha. Sasa ile mimi ningekuomba Mr. Ruto, sasa ni ujue sasa hii mambo tunaendelea, mtu anagojekanga anapelekwa ng'ambo na anakufa, na hiyo pesa yote hakuna mtu utadai. Vile umetobomolea, kabla chochote kinaendelea, kwanza uturuhusu turudi ile pahali tulikuwa, hata kama tumeenda hasara. Asanteni sana.
Are you ready? Yes. Ningeanza kukuaddress wewe hasa.